Inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa nini Mungu aliamua kuleta nuru? Kwa sababu kwenye giza hakuna kazi yoyote unaweza ukaifanya, na hata kama ukilazimisha kufanya kazi kwenye giza, utafanya kazi bila usahihi, utafanya kazi isiyo na ubora, utafanya kazi kwa makosa. Mahali ambapo itakiwa ufanye vizuri, utafanya vibaya kwa sababu ya giza.
Yes.
Lakini nuru inapotawala, maanake kila unachokifanya unakifanya katika ubora.
Oh yes.
Biblia inasema Mungu akaona nuru ni njema. Kwa hiyo chochote unakifanya ndani ya nuru kinakuwa ni chema, lakini ukifanya chochote ndani ya giza kinakuwa ni kibaya. Ukifanya biashara ukiwa umetawaliwa na giza, biashara inakuwa ni mbaya. Ukiolewa ndoa na ndoa ilikuwa ina giza, maanake ndoa haitadumu. Ukiwa kwenye mahusiano, mahusiano kuna giza limetawala, mahusiano hayataishi. Chochote unachokifanya ndani ya giza hakitokuwa na ubora, hakitokuwa na usahihi, hakitokuwa na uzuri, hakitokuwa chema. Na ndio maana ni muhimu sana kukemea giza ili giza liachilie, ili michakato ya kimaendeleo izidi kuendelea kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Yes, lakini pia yeah.
Nilikuwa nataka nasema, ukiangalia mstari wa 4 kwamba unasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Ehe, anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ilikuwa ndiyo nuru ya watu.
Sasa ukiangalia hapa kwa jicho la kawaida mtu anaweza akasema tu labda uzima ni kwa ajili ya afya, lakini uzima unaenda mpaka kwenye uchumi, uzima unaenda mpaka kwenye ndoa, uzima unaenda mpaka kwenye hali ya kuishi salama katika maisha.
Wow. Wow. Come on. Come on. Come on.
Sasa ukiangalia mstari kama umeficha kidogo, lakini unahitaji jicho la ndani, jicho la kiroho kuliangalia na kufafanua namna gani ambapo ukisema uzima unakuwa na uana uzima.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwenye maisha ya watu ukiangalia unakuta labda ameajiriwa, lakini hana uzima.
Ameajiriwa. Yes.
Anakuwa anapokea mshahara kila mwezi, lakini hamna anachofanya.
Yes. Wow.
Anakuwa anapata, mwingine anapata mpaka milioni 3, lakini ukiangalia hajanunua kiwanja.
Wow. Wow.
Maana yake hana uzima ndani yake.
Yes, yes.
Anahitaji nuru ipite kwenye maisha yake ili iweze kuondoa hili giza ambalo limetawala kwenye sehemu ya uchumi wake.
Kwenye maisha yake. Yes. Ya uchumi wake. Angalia hapo mtumishi wa Mungu alipotoa powerful revelation. Anasema kwamba hii nuru, anasema na ile nuru ilikuwa ni uzima wa watu. Akasema kwamba uzima unaozungumziwa hapo sio uzima tu wa kiafya, ni uzima mpaka kwenye shughuli zetu za kawaida. Maanake kwenye shughuli zetu za kiuchumi, kwenye shughuli zetu za uzalishaji, kwenye shughuli zetu za kila aina ambazo ni za kawaida, ni normal, yani vitu vya kawaida. Anasema kunaweza kuwa hakuna uzima, lakini pia kunaweza kuwa kuna uzima. Anasema na ule uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nuru ambayo imekutawala ndio uzima ambao uko nao.
Oh yes.
Na ule uzima ambao uko nao sio tu uzima wa afya, unaweza kuwa ni uzima wa biashara yako, uzima wa kazi yako, uzima wa safari zako. Akasema kuna watu ambao wameajiriwa, wanafanya kazi, wanalipwa mshahara mzuri, lakini hawana chochote walichokifanya cha kimaendeleo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hakuna uzima ambao huo uzima ndio nuru ya watu.
Oh yes.
Kwa hiyo unachotafuta wewe sio kulipwa mshahara milioni 10. Kuna mtu analipwa milioni 3, anasema mimi sifanyi maendeleo kwa sababu ni milioni 3, natamani nilipwe milioni 5. Nataka nikwambie kuna watu wanalipwa 200,000 na wamefanya mambo makubwa kwenye maisha yao.
Oh yes.
Lakini wewe kwa nini haufanyi mambo makubwa? Kwa sababu uzima ndani yako haupo, ambao ndio nuru ya watu.
Oh yes.
So kinachotakiwa ukifanye, usitafute mshahara mkubwa ili ufanye maendeleo. Tafuta nuru kwanza ili kusudi kupatie mwangaza uweze kufanya maendeleo.
Oh yes.
Hakuna maendeleo yoyote hata kama utalipwa milioni 100. Kuna watu ambao wanachezea pesa sasa hivi ninapozungumza na wewe, kuna watu wako baa, anakunywa pombe za hata milioni 2, anakunywa pombe hata za 800,000, ambayo 800,000 wewe unasema nikiipata ndio mtaji wangu, nikiipata ndio ninainuka.
Oh yes.
Manake yule mtu anapoteza pesa akiwa ndani ya giza, giza limemtawala. Sasa wewe unanisikiliza sasa hivi, ili kusudi uweze kufanikiwa kwenye maisha ni lazima nuru itawale, kwa sababu nuru ikitawala, jambo la kwanza inakupatia akili, inakupatia uwezo wa kupambanua mambo kwamba hapa ninapoteza pesa, hapa ninakosea, hapa ninaanguka, hapa ninapoteza direction.
Amen.
Maanake nuru, angalia watu tunatembea kwa usahihi wakati ambao inakuwa kuna nuru. Mchana tunatembea kwa usahihi, mchana hatujikwai, mchana tunaenda na uhakika kwamba tutafika. Kwa nini? Kwa sababu nuru imetawala. Itakapofika usiku, hata unayemkuta anatembea, anatembea kwa mashaka, hamwamini yoyote aliye mbele yake kwa sababu ya giza. Kwa hiyo giza kumbe lina kawaida ya kuondoa ujasiri, lina kawaida ya kuondoa amani, lina kawaida ya kuleta hofu, Ina kawaida ya kuleta mashaka. Maanake unapofanya mambo yako katika giza, unasema biashara hii sitafanikiwa, kazi hii sitaendelea, mambo haya hayatafanikiwa. Maanake hapo tayari nathibitisha kwamba kuna giza kwenye maisha yako. Haleluya. Yes. Now sasa nataka tuende sasa, kwa sababu leo ni sehemu ya tatu ya kufichua utukufu. Nataka tuende kwenye andiko ambalo ni moja kwa moja tuone kitu gani ambacho kinaweza kikauficha utukufu wako usionekane. Yes, kitabu cha Mathayo sura ya 27. The book of Matthew, kitabu cha Mathayo sura ya 27. Nataka nikuoneshe kitu kingine ambacho kinaweza kikauficha utukufu wako ukiachana na